Yes, hey, what's up my people? Welcome to another episode of Sport na Burudani hapa ndani ya RCM Podcast. Kumbuka this is only podcast nakuletea entertainment, sport, news and scorecard. Every Friday tunakonga tune in hapa ndani ya RCM Radio and RCM Media. Don't forget to comment, subscribe and share manze. As you all know, kama kawa kama dawa, you know in the mic is the top boy Vicky. Na leo in the house mazee niko na the guest hapa, niko na special guest. Our guest ni guest nimegrow nao mtaa moja since nikuwa myang. Utaona mge mmoja kwanza tumesoma naye chuo moja, ilikuwa the Three Men Army. Leo niko, allow me to welcome Nyase Collection FC inside the building of RCM, my people. Watu watatuambia hii team ilitokaje, ilianzaje, the background, the roots. Majamaa karibuni sana kwa hii podcast.
Nashukuru.
Shukran, shukran sana.
So maybe mnaweza tuambia jina zenyu kwanza. Mnaweza tuambia jina zenyu oriji, kama mdai kusema oriji. Oriji na pia zenye mnatumianga grau.
Sawa sawa.
Na pia maybe role zenyu.
Unaweza mi jina zangu naitwa Kelvin Kinara, lakini sasa Kevo ndo famous, hiyo ndo hadi natumianga grao. Naweza sema we are the founders of hii Nyase Collection, nikiwa hapa na Nyase mwenyewe atakwambia, acha ajiintroduce kwanza wase wamjue.
Mi Viki si unanijua.
Ni sawa bila kujua, lakini za mafans wanataka kujua, wajue wewe ni nani, wanadili na nani, ama kamleo kwa show.
Oh, sawa. Jina zangu ni Dennis Mugesia Nyase ama Nyase Collection mwenyewe.
Yeah.
Jo.
Ndio mimi namjua. Namjua na nimeona unajiita maestro online. Hiyo hujaitaja, hiyo ni ya wapi?
Hiyo ni yangu tu, najitambua la hiyo jina.
Maestro.
Na feel na deserve hiyo jina.
Yeah. So sasa labda tucheza na hii Deno.
Jo.
Hii nini jina mliulika maje na hii jina Nyase Collection hivyo FC?
At first wacha nikwambie venye tulianzanga. Tulikuwa mi hapa na huyu best yangu, tulikuwa tunapangananga. Ile tukiboeka mtaa tunachukua watu tunajiongezea, tunafika watu 11, tunaenda tunacheza game. So hivyo polepole tulianzanga hivyo, tunapata tumeassemble wasee. Tumefika like watu 12, tumeenda tumecheza game, tumerudi mtaa. So hivyo hivyo polepole. Ndio so huyu best yangu kidogo akakuja na hiyo idea.
Ya kuanzisha team.
Hii team tunaweza ita jina gani? Ndio akakamna hiyo jina nini? Nyase Collection.
Hiyo collection naweza sema ilikuwa based na, I think, iko inspired na vitu kama, sijui kama unajua Zied Collection, Kuta Collection.
Oh, Zied na Ingam.
Si unajua Nyase anauzanga nini? Maluku, anang'arisha vijana pale mtaa. Sasa juu ya hiyo biz yake tukaona acha tuingize collection hapo ikuwe Nyase Collection FC. Haiko tu based na football, juu pia wase wanaweza kuja wanunue viatu, nguo, that's why collection ika come in, alafu FC.
So umesema aishiki mavijana through viatu peke yake, pia ni futa peke yake, pia maluku ni nini?
Yeah, yani generally it was inspired na vitu kama Kuta Collection, Zied hizo. So unaona vile hao vijana huko East, tukaona mbona West pia kusikuwe na kitu kama hiyo.
So sisi ile compare ya East na West ndo uliona.
Hapana, hapana. I think hao ni wase wenye washa, ukiweza angalia hizo ni brand kubwa. I think very famous saizi Kenya. So naweza tu sema ni inspiration kutoka kwao, sio ati ni mambo na competition. Yeah.
Hiyo ni fiti. Hiyo ni fiti. Na Deno sasa tuambie mlianza which year hii kitu?
Hii tumeanza like tulianza 2024. Hivyo hivyo tunajiarrange mavijana ile tu kumobilize wasee. Tuna come up, tunacheza game, tunarudi home. Hivyo hivyo mpaka saa hii.
Mpaka saa hii. Hii team iko na grau ama tu ni
Hatuna grau, tunaweza sema hatuna grau, but tuko na grau sisi hukomboa. Tukikuwa na magame tunakomboa, tunaenda tunacheza game, tunarudi home.
Ndio.
Tunajibamba alafu tunarudi home.
Na nini na manager tukiongea, niliambiwa ni manager wa hii team. Wewe ndo manager.
Kabisa.
Sasa wewe mna managing aje ku collect ama vijana ndo ujue huyu kijana ama mnachukunga tu player yote ndo akuje fit kwa team?
Siwezi sema tunachukua player yote.
Sisi hata msee anajua futa, acha tuingie huku.
Hapana, kuna at least unajua kila team lazima kukuwe na rules na protocols at least. Wase wenye wako disciplined, wase wenye wanaweza kuwa na hiyo commitment ya ball, wase wenye wanaweza kuja at least to enjoy and at the same time pia to have fun. So sio ati kila tu mse mwenye tunampata anajua ball, sio ati anakuja tu. Tunaangalia vitu mingi, sio ati juu unajua kucheza ball. Na pia hii team pia iko based sana na mambo na God, so at least pia inatu connect through God pia.
Yeah. Mnakuanga na section za church nini ama ni kusema story ya God unamaanisha aje?
Hapana, sio ati tunakuanga na session za church, lakini ni ile tu before game, before kitu yoyote lazima at least we thank God. We thank God kwanza and everything. So unajua tu kila kitu God first. Yeah, so
Yenyewe inakubalika. Na sasa niambie ile moment hii team bigi imeifika, kama ni kwa tournament gani mmeicheza bigi kama team? Ama bado mjacheza tona yote?
Tumeweza tuona. Tumeweza tuona juzi. Though ikuenda venye si tulikuwa tumeplan.
Haikuenda.
Ikutuendea venye si tulikuwa tumeplan.
Tona ilikuwa yenyu ama kuna msee alikuwa na house?
Azizi, kuna tona inakuanga huko Ungwaro inajiita Resist Crime. Ni tournament big bado. So ndio ilikuwa mara yetu ya kwanza. So though tukufika pali tulikuwa tumeaim. Vitu zikuenda on our side.
So tona haikuchezwa.
Ilichezwa lakini tuku proceed, yani tuku proceed.
Au ile target yenyu hamkufikisha.
Tukufikisha.
Ni challenge ilikuwa nini? Ilikuwa team mavijana kujituma ama ni watu wa kutokea game? Unajua area unapatanga mtu amekwambia anatokea game nafika kesho mnajipata watatu grau.
Azi, tuwezi sema ati watu hawakutokea juu team tulikuwa nayo, tulikuwa na team poa. Tunaweza sema tu ni nini vitu zikuenda on our side.
tunaweza tu sema tu opponent alikuwa top at the
Hakuna alikuwa
Na tena opponent tulicheza naye alikuwa amejiprepare poa, naweza sema alikuwa amejiprepare poa kutushinda.
moment. Alikuwa
yote ilikuwa ya ganji.
Alikuwa do.
Opponent alikuwa on.
Alikuwa amejiprepare fit.
Sana na manager. Hebu niambie kuna time mmefikia kama team mkasema tumechoka na hii team sasa tuachane tu nayo. Kuna situation mmeifanya mpaka mkasema aye manze hii team itupeleke fiti?
Moments kama hizo of course hazikosangi kwa life, hata kwa personal life ya mtu. Unafikanga mahali unaona acha sijui ni give up ama nifanye aje. Lakini hiyo the love for the game inafanya unaendelea kupush more. Alafu pia unajua ni team.
Yeah.
Huwezi amka tu siku moja, tulisha assemble wase. Kuna group huwa tuna have communication, so tuwezi amka tu siku moja tuseme vitu zimeenda mbaya, acha timu iishe juu. Lazima tena tu consider all the other players vile pia hao wanataka. So I don't think Nyase Collection inaweza tu itakuja siku moja iishe. Iko hapa ku stay hadi tamati.
So na mko na any hope za kuleta like mko na management ile imebaki standing like sasa tunataka target yetu ni ya kuingia kwa league?
Tulikuwa na hiyo nini target hadi tulikuwa tumeongea na Nyase. Tulikuwa tunataka kwanza kama tunaweza anzisha academy ya watoto wadogo ndo at least tuwaingize kwa ligi, alafu after hapo by then tutakuwa tushapata management like coaches nini and everything, at least tuanzie academy. So unajua ball lazima tu mambo na academy zikuwe from the nini. So tulikuwa tunataka kunini kuanzia hapo kwanza kwa academy, God willing maybe next year itakuwa isha happen.
Grassroots yani.
Yeah, so hiyo ndo target yetu, at least tuanze kunurture talents zikiwa ndogo.
Hapo ndo kufuta kuanzia. Na maiso deno tuke hii nini tumeona mtaa watu wengi wanasemanga ukiona timu ya futa inapita wase wengi mtaa kwanza wenye waradu wanasemanga hao na wanajuanga watu wengi wako futa ni ndio wana magundi ndio wanafanya crime area. So hii timu yenyu mnafanya je ndio kumaintain hiyo discipline ndio yani isisemekene wase wa ile team wase ukiwaona wase wanaingia chuo, ile discipline ya team mnaimanage aje?
Oh, well, according na sisi, si tunachukua wachezaji wenye wako na discipline. Kwanza kitu ya kwanza hiyo ndio kitu tunaangalia. Unaweza kuwa ni mdeli unajua ball lakini mienendo zako kidogo si fiti. Unaona, so si tunaangalianga discipline ya msee ndio tunamchukua.
Kwanza tunamuapproach, tunamwambia iko hivi na hivi, si tuko hapa kudu hivi na hivi na hivi na hivi, so tunaweza taka utujoin.
Na nini, watu area moyo wa support kama mafans hivi ndo mwende game mahali, ama hata wajui timu iko?
Wasi wanajua timu iko, lakini kuna watu wametusupport, tunaweza washukuru sana. At least wamebuy uni zetu, jezi zetu, wana hiyo wametusupport pali fulani. Tuko na mchezaji anaitwa Mavo, hata yeye ametusaidia, ameplay part big, ametusaidia, ametuletea balls. So unaona tuko na equipments, hivyo naweza sema ametusupport. Na watu wawili watatu wenye wamebuy jezi, bado wametuweka pahali.
Ah, yeah. Hiyo ni fiti. Na sasa tukiingia kwa manager, hii nini, hii team unasemaje hii team yenyu? Tunajua area ziko na team mingi. So mnaweza sema hii Nyase Collection FC ni different aje na nini special about hii team as compared to zingine, tukiangalia team zingine?
Oh, kitu inafanya Nyase Collection ni stand out kwa hizo timu zingine, mi naweza sema hii team imeanza like haijakaa sana, lakini you can see the brotherhood yenye iko among us, the commitment yenye wase wako nayo. Sio timu mingi zenye zinaanzanga tu alafu zina nini.
Yeah.
Yeah, so kitu yenye tuko nao mi naweza sema wase wachezaji wetu wako nao mingi ni hiyo yenye kujicommit, like game ikiwa wase wanakuja like, na as for now sio ati tuko na sponsor, kila msee anajisimamia. So hiyo commitment ya wasee, like game tushai game Kasarani wapi, lakini wasee wanatokea in large numbers. So naweza sema yeah, hiyo commitment ya wasee like inafanya wasee wana stand out, wanafanya like Nyase Collection ikuwe hapo juu.
Na transport ni yao.
Bila hao hakungekuwa na Nyase Collection. So shout out kwa wachezaji wetu sana.
Alafu maybe nikiongezea, timu yetu kenye inafanya inakuwa special, naweza sema ni tuko na wachezaji wanacheza nini top level ya Kenya, ni mabeste zetu au kama kutusupport. Tuko na wenye wanacheza nini second tier, hiyo ni NSL. Yani timu yetu iko na imecombine nini tiers zote za Kenya kuanzia sub county to Premier League.
Yeah.
Alafu sahii God ametusaidia, tumevuka, sahii tuko hadi na international.
Mnasema mnakuwa kama international players.
Tuko na mchezaji international mwenye anacheza outside Kenya.
Ah, noma. Haiko fiti. Na sasa tunaona hizi nini, hii team ndo maplayer, unajua maplayer wengine unakuja leo training, kesho training mnachoka. Eh? Nini mnafanya kama management ya team ku make sure mna motivate wale ma players? Nini mnafanya, yani nini motivation gani mnapea ma players? Yani ndio aendelee kuja leo training, kesho training.
Tukisema si watu train,
Nyie mtrain.
kila mtu ako na timu yake, umeona?
Yeah.
So una train kwa timu yako.
Kila mtu ako na timu yake, una train huko, so si hupatana siku ya game. Ni ile tu best, tukamcheze ball, tujuliane hali through your ball, alafu kila mtu ende mtaa.
Hivyo tu. Yeah. Iko fiti. Na manager sasa unajua tuna sio nyinyi wote mnacheza mpaka kwa team. Sasa niulize, nani anapanga hiyo team, like team, nani anachagua team hiyo siku?
Team ni naweza sema Nyase mwenyewe ndo anapanganga the best decision based na hiyo game vile iko. So unajua kila game pia inakuanga approached differently, so anajuanga which game to select these players and these players.
Yeah.
Yeye ndo anapanganga kikosi.
Umesema anapanga kikosi.
Kuna pia kuna Kapi hajakuja leo, ameshikana, lakini pia yeye huwa ana contribute hapo kwa place ya kupanga kikosi.
Anaipanga. Sasa nimeambiwa Deno, wewe ndio unapanga kikosi, si ndio? Wewe ndio unapanga squad. Unajua kwa hiyo squad unaweza pata kila mtu ni morio wako. Ama kuna watu fulani wa morio wako. Na unajua ukikosa kuweka morio wako kwa team ataika lawama.
Kweli.
Kwa hizo decision umeka, hizo decision ngumu kumake.
Ni noma. Ka unaweza pata tumeenda game. Yani hiyo siku tuko na game. Tuko watu karibu mbao. Unashindwa sasa utapanga nani weke yule. Lakini sasa kenye mi hufanya, mi huenda na nini? Na time yenye ulifika, kama ulikuja late kidogo, vitu kama hizo ndio zitachangia usicheze.
So mko na rules kwa team.
Utaingia hiyo second half.
So ni kama rules. So apart from time.
Alafu hata
Apart from time, hebu tuambie hizo ma rules zingine mingi mingi zenye mko nazo kwa kama club ndo make sure club ina move on fiti.
Naweza sema tu ni time, sana sana ni time, discipline yako, yani venye unajibeba tu. Hiyo ndio kitu itafanya ukuwe kwa team.
Hivyo tu. So umesema hiyo kuchagua timu hailetangi lawama, kila mtu anaelewa.
Yes, kila mtu anaelewa. Kila mtu anaelewa, alafu hapo tuko na kila mtu anajua ball. So unaona ukipanga hii kikosi itakupatia results. Wale wengine wakiingia ni the same, wataendeleshea pale wamemalizia.
Sana tukiingia kwa nini? Future tunaona timu mingi ziko na goals, ziko na visions. Wanajua watatarget somewhere, si ndio? Sasa nyinyi in the next, like tuseme in the next maybe 2 to 3 years. Tukianza na manager. Unataka club iko ya wapi?
In the next like 2 to 3 years, Nyase Collection mimi like naiona ikiwa far in terms of many things, not just football. Naweza sema vile nimekwambia, tulikuwa tunataka maybe hiyo time ikifika tukue at least na shop, at least msee anaweza kuja achukue merchandise yake. Like unakuja, like we have everything, like unafanyiwa everything and printing the jersey, kila kitu. Like tunataka tukue like tuna like it's a collection ya kuuza vitu and then also football. Football wise siwezi sema vile nimekwambia tuna plan hiyo kwanza from the ya academy, juu si unaona hawa se tuko nao watu wanacheza Premier, NSL, Division 1 and all that, so hatuwezi sema tunaweza ingia ligi.
Ya academy.
So sisi hao wanacheza tu like tournaments, sijui kama umeelewa. Like huwezi toa msee kwa timu yake akuje acheze ligi.
Akuja wachezee.
So hatuna plan ya kuregister ligi hawa wase senior, juu hao already wako kwa timu zao, lakini ligi tunaanzia watu wa chini. So in 2 to 3 years like tunataka at least tukue tusha nurture talents, at least tushawaingiza kwa ligi, yeah, na tusha at least fungua something yenye msee akitutaka like anatupata,
Iko tu timu yenyu. Ya, kama ki website hivi ama kinini.
yeah, kitu kama hiyo.
Na Deno, wewe unaonaje hii team in the next 5 years unataka ikuwe wapi?
Mi naiona ikiwa faa sana. Juu kwa hii period yenye tumekaa pamoja, at least tunaona progress. Naona tukifika far sana, tuko na academy, tuko na team maybe kwa league. Tuko na team kwa league na tukue tuna participate maybe kwa hizi matona.
Tunataka tukuwe na trophy cabinet at least.
Jo.
At least tuseme tumebeba hii tona.
So kwa hii tournament mtu akibeba nini, mkibeba cup, tuseme saa inaenda wapi saa hii? Juu sasa mmesema kila mtu anatoka timu yake anakaa kucheza, si ndio? So tuseme mmeenda tournament mkabeba ma trophies. Hizo storage ni ya nani ama storage ni wapi?
Kikombe sasa hata hao wanajua. Kikombe ni mimi naenda nao.
Ushaambia mapema.
Hizo medal za player.
Nawaambia tu na pale medal tu ndio tunaenda nao kwenyu.
Lakini ndo nakwambia like tunafaa kuwa na a place mahali penye tunaweza at least zi place in case tuanze kushinda tournament, so
Yeah. Na sahi tuseme a sponsor akicome through kwa hii akicome through. Nini ya kwanza nini ya kwanza mngetaka afanyie team? Kama sponsor akam through.
Kenye tunaweza penda tu atusaidie ni kutupia tu equipment za ball.
The equipment ya ball.
Tukipata balls, tupate boots, tupate jezi, itakuwa plus.
the kits,
Atakuwa amesaidia.
Hata kwa misaidia pa place big sana.
So hiyo tu pekee. Sasa ni apart from futa ya kuanzisha hiyo stuff za collection, pia anaweza saidia huko.
Anza tusaidia.
Na so hizi nini, hii collection imeshaanza saa hii za maluku ama
yeah, inakuanga.
Tuko nao.
iko na mnaimanage aje, ama kuna ile DMC atakuwa hapo, huyu player akiwa grau, huyu mwingine leo ako hapa, ama mmekomboa tu wasi kuna mtu msi anawaka hapo?
Zi inawakingiaje? Sana sana mi si hufanya mi na Kevo hapo. Mi nikiwa tuseme kama nimeenda tizi, yeye atashikilia hiyo time kutoka maybe hiyo asubuhi hadi senye mi nitakam.
Yeah.
Mi nikikam Naendeleshea hapo. Yeye sasa anaenda tizi tena, yeye timu yao huwa ana train jioni. Sasa anaendeleshea. Ni hivyo sasa ndio huwa tunaimanage.
Yeah.
Alafu pia the online platforms zimetusaidia sana, like unajua ukipost at least zinafikia more audience. Wase at least inawafikia msee ako na hiyo chance ya kuja kwa shop pia, lakini pia ukiweka online si unaona pia it's much easier kwa mwenye tunafanya pia deliveries, so ndo.
Mnafanya mpaka ma deliveries. Iko fiti. Na sasa nini? Tukiongea hii vile hii futa ya Kenya inaenda na generation. Nyinyi mnaona kama watu kama FKF. Unajua FKF ni watu wanashughulika na hizi ligi main peke yake za ligi. Nini nyinyi mnaona wameacha huko kwa ligi? Wameacha kwa grassroots ama nini wanaweza fanya kwa grassroots wainue hizi team za area za mtaa?
I think saa hii mi nafeel wana work vipoa.
Za Deno.
Saa hii at least ukiangalia ligi maybe hii ya chini inaanzanga na sub county, county, uki progress ukikuja hadi juu. I think saa hii wameweka nini poa. Wana work fiti. Sidhani kama wameachilia hizi timu za chini.
Wana work fiti.
Wamework fiti.
Yeah. Na Kevo nikuulize, kuna ile tournament mmoja enda tuseme kama MCA ama MP akawaosha huko area juu tunajuanga saa zingine wanaweza mpia ni lugha tuona icheze. Ikifika siku ya do kutoka amuoni mheshimiwa Grau.
Sijai kuwa kwa hiyo situation before, lakini I don't think kuna mheshimiwa anaweza taka kujiharibia jina hiyo design, juu unajua like football pia ni kama platform yenye pia wanatumia kunini kuexpress nini yao, so I don't think kuna mheshimiwa anaweza taka kujipata kwa situation kama hiyo.
Enyewe. Sasa tunaulize apart from futa, ni hii biz ya nini mnaipiga peke yake ama kuna biz ingine mnapiga?
So far ni hiyo tu, like tuko na ma merchandise, like the look ya kawaida, the viatu, kila kitu. So far ni hizo tu ndo tuna deal nazo for now. Lakini God willing hapo mbele pia tunakuanga na boots pia, like balls ziko, like mtu akitaka tu akiitisha like atapata.
Ataipata. Sasa na nirudi kwa Deno.
Yeah.
Deno nikikuuliza, umecheki hizi crime area, unaamini futa inasimamisha crime area?
Yeah, ukweli kabisa.
Sasa unajua kuna hii situation msee anasema nakuja grau sipati kitu. Sasa afadhali niwatege tu masaa majioni ni wanyonge. So unaona aje futa itakuwa inafanya ita increase nini ndio isimamishe saa kabisa istopishe hiyo kitu area. Juu unapatanga mko na msee grau, unapata naye kwa road, yeye anakupiga nyongo lo masaa.
I think bado ni hiyo ni decision tu ya mtu. Juu mi nafeel futa inastopisha hizo mambo na crime juu unapata ukikuja tuseme kama umeenda tizi. Ukienda tizi unaenda kutumia energy. Ukirudi mtaa si utarudi kama umechoka. Hiyo time hautakuwa idle, utasema hiyo acha ni doze. Ukidoze una hiyo nini? Hiyo time imeenda enda, imefika masaa, imefika usiku.
Yeah. Msee amechoka. Sisi msee atachoka lakini anaona kwa mfuri ana kitu. Sinyamka masaa yangu saa 4 niingie.
Lakini pia kitu yenye naweza sema pia football inaweza fanya like ifanye crime irudi chini ni kama sisi tuko na hiyo dream ya at least siku moja, sio ati msee akikuja kutuchezea anaenda home hivo, anakuwa discouraged. So hii biz ya Nyase Collection at least ikisha grow grow, at least for now anaelewa, lakini ikisha grow grow at least game ikiisha at least msee anaenda home at least na kitu, asiende tena anze kufikiria ati nimeenda grao, nime waste time, sijui nini nini. So tunataka yani kusupport in such a way that at least in terms of hiyo do, at least msee akienda home anapata kitu ya kula na energy ya kurudi tena kesho grao, vitu kama fare pia ya.
Kesho grau. Na kuna hii situation Kevo umejipata we kama si uko part ya management umeingia grau. Leo hiyo siku kuna maplayers wamekuja wamewaka, wako kwa drugs. Juu utaona player ni mfiti, ulijua tumii lakini anakuja grau amewaka vibaya sana.
Kitu ya kwanza mi naweza sema tangu Nyase Collection ianze, sija vile tumekuambia hii team like Kila mtu ako very disciplined. I don't think kuna mtu mwenye ako into drugs kwa Nyase Collection. We have never experienced that. Kila mtu like anajua kitu anataka. Vile tumekuambia ni watu wanacheza top tier football, so unaona tena wakikuwa engaged na drugs itaweza waharibia career zao.
Yeah.
So ni watu wenye wako extra careful na kila kitu wenye wanafanya, juu football kwao pia ni kama career, na niko sure kuna msee anaweza taka kujiharibia career yake.
Yeah.
Yeah, so drugs, they don't use drugs.
Watumia drugs.
No.
Uko sure ama ni hizo ni behind the scenes?
Ah, hapana, hawatumii. Tungekuwa na uwezo tungekuja nao wote hapa, lakini wameshikana. Lakini next time tutapangana, takuja.
Haina mambo. Amkamu wote next time.
Kweli.
Sasa tukia kwa Deno, sema nini, wacha no, wacha nini? Sasa wacha tukimalizia kwanza. Hii mnataka tuseme mnataka sponsor saa hii. Kuna msee huko ataona hii video aseme hii timu imenibamba, nataka kuipiga nini? Nataka kuipiga support.
Support.
Wewe ungeambia nini sponsor yote ama kuna fan yote anataka kusupport hii team?
Si kenye naweza sema tume welcome wote, mtu yote atataka kutu help tumemkaribisha.
Unamkaribisha.
Tunamkaribisha akama atusaidie na tucheze ball. Wasee wa nini waende far na goals zao zenye unajua kila mtu ako na dream yake. So the more sponsor wakikam wachip in, the more hata nini hiyo talent itaonekana na ita grow.
Yeah. Jo. Hapo unajua anatusikia. Ukiwa na support mazee wetu ambapo comment section mimi nitakulink through. Ana Kevo tuambie hizi mtu akitaka kuwa kunini kuwa get.
So far tuko on TikTok, tuko Nyase Collection FC, on Facebook Nyase Collection FC. Alafu pale TikTok tumeweka namba ya WhatsApp like and everything. Instagram ndo bado, lakini we are working on that. Lakini ukitutafuta TikTok, any social media utatupata Nyase Collection FC.
Hivyo. Anajua wametuget, wametu understand. So to conclude your story ya Nyasi, najua nyinyi ndo mnaimanage. Na nyinyi wenyewe pia najua nyinyi wenyewe ni ma players. So mkimalizia malizia kila mtu atuambie labda timu anachezea, role yake na hiyo timu inamsaidiaje. Nyinyi sasa tumefika personal level sasa.
Safi.
Na futa inakujenga aje? Tuanze na Kevo.
Mi naweza sema mi nacheza ball huko mtaa, County League, team fulani inaitwa Desai FC. Na so far like kucheza hivyo ball vile Nyasa amesema inakufanya like una avoid a lot of things. Alafu pia football makes you meet new friends pia. So watu wenye like hawakusaidii tu like kwa grao, like wanakusaidia pia off the field na pia on the field. So naweza sema like football kwangu ni kama tu life, like watu wenye nimeinteract nao wengi ni watu nimeinteract nao grao and everything. Alafu kwa team mi nacheza huko, nachezanga attacking midfielder.
Awe ni midfield. Before ndoke kwako, ni player style gani anakuinspire? Yaani unachezanga kama nani ama unacheza tu game yako? Unajua unapatanga maplayer wengi huku Kenya unasikia sijui nataka kucheza kama nani huko.
You mean wa player anani inspire from Europe ama?
From Europe.
Of course mi ni fan mkubwa sana wa Manchester United. Na ukisikia nimetaja Man U unajua tu Bruno ako hapo. So Bruno is a very big inspiration kwa sana.
Anakuinspire sana.
Playing style yake iko poa. Ile ana receive ball, anapiga pass like the forward passes, and they also ni creative midfielder lakini pia ana defend, so work rate yake pia inakuanga juu sana.
Yo. Anakuja kwa DM tuambie pia wewe unacheza timu gani, position, na hii futa imekuraise.
Mi niko nini, timu nachezea niko Naivas Youth, tunacheza county. Though saa hii God will help, tumepanda tuko regionals. Tunacheza saa yani next season tunaenda kucheza region. Football imenihelp sana. Naweza sema imenihelp sana in terms ki lifestyle, mabeste. Yani imenipatanisha na mabeste wengine wafiti sana.
Tuambie ulianza kuicheza siku gani?
Nilianza kucheza nikiwa mdogo. Nilianza kucheza nikiwa mdogo hizi ma under 8 nikisonga songa hadi sasa hapa pali God maybe amenifikisha.
So last words zako zenye unaweza nataka kuambia ule youth, ule kijana mdogo ako kwa hiyo line ya futa. Unammotivate aje?
Kitu naweza mwambia ni kitu ya kwanza ni kuweka God mbele. Kuweka God mbele na kukuwa na discipline na kuwork hard. Juu sky is the limit.
Juu na Kevo, ungeambia yule youthman mdogo anataka ako kwa ile ni ya futa aje?
Mi kwanza naeza anza sasa na wazazi wao. Wakuwe encouraged, akiona mtoi at least ako na hiyo passion ya ball, like asimzuie kucheza ball.
Yeah.
Alafu kama vile umesema, kama ako na huyo mtoi mwenye anataka like ajoin academy, we are here, like all social media, like atatutafuta, tutamhelp like kugrow talent ya mtoi wake. Alafu kila msee hapo nje mwenye anataka kucheza ball, like football sio ati mtu alizaliwa akijua. Training tu kidogo and working hard, like everything itakuwa poa. Usikuwe discouraged ati oh nini na nini. Against all odds, ukiwork hard itakuwa
Yeah. Majamaa, mimi nimeshukuru kwa come kwa show. Nawakaribisha. Sikio nyinyi mkiwa ready bado na link up na come.
kweli.
Lazima tuinue pia grassroots kutoka mtaa mpaka ifike level nyingine. Juu kuna kitu moja nimeacha, kuna mtu anataka kusema anything before nimalize?
Mi umenikata.
Nataka kupatia opportunity nilikunyima. No, no, no. Twende Deno.
Sijasema role model wangu ni nani.
Niambie. Tuambie.
Na Bwire.
Mi sasa mi sinanga role model huko nini, huko Europe.
Wewe ni wa Kenya.
Mi niko na role model wangu namtambua sana. Napenda venye hucheza kwanza. Alafu lifestyle yake off the pitch, venye ana interact na watu.
How much?
Namtambua sana. Role model wangu ni nani? Ni Mavo na Bwire.
Timu gani?
Ako Power Dynamo sahi.
Nini nafanya kwa role model?
Is the best.
Juu ndo wa kwanza nimesikia team Kenya na kwa any Kenya ama African ni yani Mkenya wote ni role model wako.
Huyo is the best. Yani
Ni game style ama ni nini?
playing style vile anacheza, though venye anacheza si ndio mimi nacheza, ni tofauti kidogo. Lakini napenda venye anacheza, yani ako na qualities big qualities, yani sijui nda explain aje. Ni mchezaji mdeadly, ni midfielder. Unapata anaweza score, anaweza funga, bado uki nini kwa rough rato bado uko ndani. Yani ni mjamaa mdeadly sana, yani mimi anani inspire sana sana.
Ni sawa. So before ndo kwako ya mwisho, niambie timu gani una support? Umesikia Kevo ni wa Man U. Una support EPL. Unaona atamaliza na mangapi ama tu ni rumors wamekuja nayo ama ni mbwembwe? Na pia utuambie timu yenye una support kama ni KPL ama NSL.
Mi tukianzia Europe, mi ni fan wa nini? Wa Manchester United.
Leo niko na watoto wa Man U huko.
Lakini mi ni fan wao.
Naona hapo ni wa Chelsea hapa.
Hii ni mbaya leo.
Mi ni fan wao. Though hizi season zimeisha wako wananifurahisha vile walikuwa wanacheza. At least venye huyu coach mwingine alikaa, at least sahii unaweza ona venye wanacheza. So lakini mi ni fan wao. Tukikaa Kenya, mi ni fan wa FC Leopard. Mi ni wa FC.
Hii timu ipandi ndege.
Asi ati ipandi ndege, time yao itafika. Alafu tukikaa maybe NSL, mi ni fan wa Naivas.
Naivas. Umesema lazima support timu yako inafaa.
Ama katu.
Hapana, tunajua charity inaanzia home.
Za charity start at home.
Jo. Mi ni fan wao.
Sijakata, ushataja zote.
Iko sawa, iko sawa.
Kevo hukutajia za nini?
Huku home mimi ni ya Matere Damu, FC Leopard. Siku zote. FC ya.
Hakuna mtu wa Gor hata Shabana wa jamaa.
Gor ni umachi.
Jo, thank you so much. Wacha tukafungia hapa.
Tumeshukuru pia.
Jo, wacha tukafunge. So majamaa, thank you so much for staying tuned at RCM Sport na Burudani Podcast hapa ndani ya RCM Radio, RCM Media. Thank you for your time. Kama uko na comment, uko na any complaint, kuna kitu nataka kuambia ma players hapo kwa comment section ama hapo at RCM website at www.rcm.ke. Wetu link up tuambie noma yako ni gani, kama kuna support, na kama uko na support yoyote, anything, hata kama ni nini, viatu mbili, sport shoes mbili, tutashukuru kama team.
Hata kama ni jezi unataka kubuy maplayer watano, ni sawa, tutashukuru. Hii team hatutachukua any support yenye unapatia kwa hii team. Ni Nyase Collection FC. Usisahau hiyo majamaa. Until next time guys, good vibes and inshallah.